Zachariah Ulaya. Nikikumbuka mwanzo wa maisha yangu yaani kuanza mimi mwenyewe maisha yangu ya kujitafutia, kuna maisha ambayo nilikuwa nimepitia tofauti tofauti, na ukizingatia na sasa hivi ni vitu viwili tofauti, kwamba kuna maisha fulani ambayo kila Mtanzania akiambiwa kitu kama hichi anaweza akajifikiria yani kwamba au the way mimi nilipitia katika msoto, lakini naamini kwamba sio mimi tu wa kwanza kupitia katika msoto. Ni watu wengi tunaweza tukawa tunapitia katika msoto, lakini inatofautiana. Kwa hali niliyopitia mimi mpaka leo hii niko hapa, kiukweli naweza kusema namshukuru Mungu kwa sababu mwanzo nilikuwa nikiishi kwa matumaini, nisema kwamba leo kumekucha, kesho kitakachotokea, kwa sababu nilikuwa sina uhakika wa maisha yangu kutokana na kwamba nilikuwa naishi kwenye kupanga, pia nilikuwa sina uhakika wa kuweza kulipa kodi. Kuna maisha mengi ambayo nimepitia ni ya kutokujiamini katika maisha yangu ya nyuma. Nilikuwa nikiongelea na ongelea sana sana, ilikuwa ni kwenye hali ya temba, hali ya kutokujiamini, hali ya kutokuelewa leo inakuwaje, kesho itakuwaje. Lakini kwa hapa nilipofikia mpaka nimeweza kuwa na nyumba yangu, kwa historia ambayo ilisababisha mimi kufikia hapo ni kwamba nilivuta picha nzito ambayo dakika za mwishoni ambapo nilikuwa nimekosa kazi, sina pa kukaa, afu kuna ndugu yangu alinifukuza kwao kwa kunikimbiza na panga. Ile hali huwa inanipelekea fikiria mbali sana, yani kwa kweli, kwa sehemu niliyotokea ni nzito sana mpaka leo hii kufikia hatua niko na nyumba yangu kama hivi. Kwa kweli namshukuru sana Mungu, nashukuru sana kiongozi wangu kuweza kunifikisha katika kampuni, japokuwa ndani ya kampuni nilipokuja mimi sikujichukulia kama nitaweza, ila niliaminishwa na kiongozi wangu. Kiukweli kampuni ya BF Suma imenifanyia biashara tofauti sana, ambapo mimi hapo before kuajiriwa na maisha ya kawaida singeweza kufika hapo.
Okay, mimi kwa majina naitwa Hari Mwijage. Mimi ni rafiki yake Zakaria, lakini mimi ndio niliyemshirikisha biashara ya BF Suma. Zakaria bana, mimi nimecheza naye. Nimecheza naye tangu utotoni. Kaka yake wa kwanza ni rafiki yake kabisa na kaka yangu mimi huko. Kaka yake wa pili ambaye ni Miku ni rafiki yake kabisa na kaka yake na kaka yangu mimi ambaye ni Amos. Kwa na mimi Zakaria na mimi ni mshikaji wangu. Kwa hiyo tumekuwa naye tangu utotoni. Ila tukapotezana, tukasana mashule hapa. Sasa mshikaji yani nikamwonaga huko Facebook. Pa, nikaona jamaa yuko Facebook hapo na nini. Nikamtumia ujumbe, nikamwambia mzee baba vipi mambo fresh naye? Unaweza nikamwambia kuhusu biashara. Akaniambia ndio, nikamtumia, nakumbuka nilimtumia link. Akaangalia ile link. Sababu ndio mara ya kwanza mimi nimejilipia ndege naenda Mbeya kumsupport mama. Happiness Uliza. Kwa hiyo jamaa akaisikiza video, akaielewa, akawa anaenda Mwanza. Kufika kule Mwanza, akapata changamoto kule Mwanza, lakini jamaa akajirejista akaanza biashara. Kwa hiyo mimi ndo
Kwa mara ya kwanza kabisa taarifa ya kujiunga na BF Suma niliipata kupitia simu ya rafiki yangu Ali Mwijage. Alinipigia simu akanielekeza kuhusiana na biashara anayofanya yeye, na ile kiukweli sikuichukulia maana, ila sababu kubwa iliyonipelekea mimi kujiunga na BF Suma ni kukosa pesa. Yaani kwamba nilikosa pesa kwa sababu nilikuwa nauza vinyago na kipindi hicho imeingia ile corona. Corona ilikuwa ni sababu kubwa sana ya mimi kuniondoa sasa kusikiliza ile fursa. Kumbuka fursa mimi nimeambiwa zaidi ya mwaka mzima nikaa naishi nayo, na bila kujua kwamba hii fursa ingeweza kunifikisha hapa. Kiukweli nilikuwa napoteza muda, lakini kwa kuvuta hisia zangu nilipoteza muda kijinga sana. Kiukweli pesa ilikuwa inaniita kupitia BF Suma kwa sababu nilitoa taarifa nikawa nayo, ila baada ya corona ikanisababisha mimi kukumbuka kuna fursa nilipewa, naweza nikaifanya hata ikiwepo ndani ya corona, naweza nikapata pesa. Kwa hiyo nilichukua maamuzi kwa sababu nilikosa pesa. Ili kuweza kuingiza pesa, itabidi nianze kujiunga na BF Suma ili niweze kuingiza pesa. Ile kiukweli nilipoteza muda mwingi sana kwenye kuuza vinyago. Ile kiukweli ningejua mapema hii fursa, hii nyumba nadhani nisingekuwa zishakuwa nyingi. Kupitia biashara hii kwa faida za rejareja. Unaweza mtu anaweza akahisi kwamba kivipi mbona wengine hawajajenga BF Suma kivipi? Unajua tunafundishwa kuweka malengo.
Na viongozi wetu ambao wanatushika katika biashara. Kwa mfano kama mimi kiongozi wangu Harry Mkiangi amenishika vizuri sana, kanifundisha jinsi ya kuweka malengo. Mimi kwa sijui mambo ya ndoto au kuweka malengo. Kiukweli nilifundishwa kupitia hii biashara. Kuna vitu vingi nilikuwa naviona najua, kumbe sijui, ila nilikuja BF Suma nimejua kwamba mimi ni mweupe sana. Na niliposhikwa na viongozi wangu nikaweza kujua nini nilichokuwa napaswa kukifanya. Kwa hiyo mwanzo wangu mimi wa kujiunga na BF Suma ulianzia hapo, baada ya kutoa taarifa kwamba kuna kampuni ya Fresh Gift na sababu kubwa ilikuwa ni corona.
Kwanza Zakaria alikuwa na shida na hela. Aliniambia kuhusu story yake kwamba alikuwa anauza vinyago tena kipindi kwa mwaka 2020, kipindi cha corona. Kwa hiyo anauza vinyago, corona na vinyago, si unajua wananunua karibu. Kwa michongo ikawa michongo ya pesa haya. Kwa hiyo alikuwa anataka hela ya haraka. Unajua wale watu ambao wanataka hela ya haraka ndio huyu jamaa. Sasa sometimes biashara yetu inakuwa ni mpya kwa mtu, sababu hii sio ya kuuza tu na kununua peke yake, ingawa kupo kuuza na kununua, kuna kujenga timu na kadhalika. Kwa hiyo alichukua muda kujifunza hapo na kumtoa katika mtazamo wa kwamba unatakiwa upate muda ujifunze skills. Okay, ili kumtoa hapo. Nakumbuka alikuwa ana close wateja, alafu anawajoin kwenye biashara. Alafu mimi akiniambia naambia hamna, hawa sio watu. Au umekosea. Jamaa anasema hamna, mbona mimi nimefanya? Anasema wewe hujajua. Kwa hiyo nikamcoach, lakini alikuwa anafundishika kitu cha kwanza. Anataka hela ya haraka, ana shida na hela yake. Kwa hiyo yuko tayari kufanya chochote ili aweze kupata hela.
Nzuri. Unajivunia nini katika mafanikio yake?
Moja ya sifa moja ya Zakaria ambayo mimi nilishangaa ni kwamba jamaa anaweza akafanya mauzo akaingiza milioni, alafu kesho yake anafanya kazi tena kama vile ana hela tena. Ambapo mimi nimecoach watu wengi, lakini Zakaria wa tofauti sana. Unakuta yani watu wengi unamtrain akianza kuingiza 200,000 analala kwanza zile hela ziishe, alafu ndio aanze kupambana. Ila Zakaria ana hela alafu anafanya kama vile hana hata mia. Kwa hiyo hicho ni moja, yuko very ambitious. Okay, kitu kingine ni independent. Yaani anajitegemea, na hiyo ni sifa nzuri. Anasimama mwenyewe, anapush, anaenda kwa wateja yeye mwenyewe. Hahitaji kuwa na group sana la watu. Ndio maana anafanikiwa.
Yaani kwa kifupi, kuhusiana na changamoto katika biashara, hakuna biashara isiyokuwa na changamoto, lakini inategemea kwamba changamoto zenyewe zipo katika hali gani. Mimi BF Suma wakati nimejiunga na wakati naanza kufanya biashara pale mwanzo kuna changamoto ambapo kwanza unahangaika kutafuta wateja, unaona kama vile biashara labda hakuna, unahisi kama vile hakuna mtu anayeweza kufanya mauzo. Kwamba mimi niliweza kugundua kufanya mauzo kupitia skills za kufundishwa hizi na viongozi, nikajifunza kwenda kanisani na kuanza kufanya mauzo, ndio nikaanza kuweza kuepuka ile changamoto. Kwa hiyo kuna watu wengi wanakuja BF Suma kwa sababu ya zile kutatua changamoto zake, lakini akifika anaona kama vile anaongezea changamoto. Kwa sababu gani? Hajajua kwamba katika biashara kuna mchakato unatakiwa upitie. Na mimi hiyo hicho kitu kilinikuta kwa sababu mara ya kwanza nimefanya mauzo nikaona mbona nimefanya vizuri, lakini kuja kulipa bonus niliona ndogo sana, lakini nikataka kuvunjika moyo kwa sababu niliona bonus ndogo, kwa sababu mimi nilikuwa ndogo. Kumbuka niko star 2, yaani kutoka star 1 niingia star 2, alafu mwezi unaofuatia na star 3. Ni kwamba ni lazima katika malipo yangu yalikuwa ni madogo sana. Kwa hiyo ilikuwa kama vile changamoto kidogo, nikaona malipo ni madogo, lakini kitu kilichokuja kunifurahisha zaidi nilikuwa nina kibubu. Nadhani unakisema kibubu unafahamu. Nilienda kuvunja kile kibubu changu kuangalia faida ambazo nilizokusanya ndani ya mwezi, nikaona kama 350,000. Nikasema kuanzia sasa hivi mimi bora sio issue. Niweka pembeni nikakomana na mauzo ya rejareja. Kwa hiyo nikawa naona kama pesa nilipatia kwenye mauzo ya rejareja. Kwa hiyo changamoto nilipata pale katika malipo, lakini sikujua kwamba huku mbele mambo yanabadilika baada ya kuwa unafanya kazi. Cha muhimu katika biashara lazima ujenge timu, ufanye mauzo. Kwa hiyo katika changamoto hizi unapitia vitu vingi, kukataliwa, mteja kukuuzia yake na bidhaa zako. Kwa hiyo ni changamoto nyingi ambazo tumekutana nazo.
Watu vijana, sasa vijana wajifunze kutoka kwa Zakaria kwamba kwanza wawe na ambition. Zakaria bana ana ambition. Jambo lake akiliamua analipush moja kwa moja. Na yuko tayari kufanya chochote. Huwezi amini Zakaria ameanza anagawa vipeperushi na kutembeza vipeperushi. Sinza kule anatembea. Tena alikuwa na watu wawili anaenda nao. Wale wengine wanachoka, yeye yuko anapush na anafanya sales, anauza. Unanipata? Hiyo ni moja. Kitu cha pili, kutokuridhika. Jamaa Zakaria akiuza mauzo, anauzaga oda kubwa kubwa, milioni 5, milioni 4, milioni 3, anaingiza oda ya milioni 3, anapata faida ya milioni, lakini kesho yupo kwenye field tena anafanya kazi kama hana hata hela, na ndio maana anaweza kukamilisha malengo aliyonayo. Lakini kitu kingine, anapokuwa haendi mbele anaumia. Unajua hicho ni kitu kikubwa sana kwa watu wengi ambao sometimes mtu unajionea huruma sana, unajipa nafasi nyingine kila siku. Sasa jamaa lazima uumie. Sasa akifanya vibaya sema inakuwaje anafanya vibaya, anakuwa anajiuliza. Ndio maana anaenda mbele.
Tukio baya zaidi katika biashara yangu iliyotokea ni kwamba nilikuwa nimeenda kutembeza, niliingia ofisi moja ya posta, nilikuwa sijajua kumbe ni ofisi ya watu ambao hautaki kwenda kuingia pale. Kiukweli nilikamata nikapigwa makofi. Kwa ile kitu ilinipa kama ile simanzi fulani, yani niliumia sana kiukweli. Naikumbuka hiyo scenario lakini kwa sababu baba siwezi kusema kwamba labda ningeleta nikawaonyesha, lakini ilinitokea kitu ambayo kiukweli nitaka kunikatisha tamaa.
Ulijifunza nini hapo kwenye hilo?
Kwenye hilo nilijifunza kwamba kila kitu kinahitaji subira. Alafu unapoona unapitia magumu, basi ujue ndio unakaribia kwenye neema zako. Kiukweli ilinipa motisha kubwa sana baada ya kuwa nafikiria kwamba nimepigwa alafu bado nikaendelea kufanya, alafu bado nikaja nikaanza kuona matokeo baada ya kuingia kwenye ofisi zingine. Kwa hiyo nikaamini kwamba sio kila ofisi au kila sehemu utaenda utakubalika na sehemu zingine utakatalika. Kwa hiyo kuna sehemu unaweza kukatalika, kuna sehemu unaweza kukubalika, kwa sababu kutokana na uelewa na jinsi gani ulivyofikisha point.
Unamwambia nini sasa mtu anayesikiliza na amekutana na changamoto kwenye biashara?
Kwa kweli kwa mtu ambaye anayesikiliza kuhusiana na biashara, kufanya biashara ni maamuzi yako. Kufanya biashara ni maamuzi yako kwa sababu nasema hivi, naweza kuchukua wewe leo hii nikakwambia kwamba tuanze biashara inalipa hivi na hivi, lakini ukaja ukaingia kukutana na zile changamoto zikawa ni ngumu kwako. Lakini ikawa ni nzuri sana wewe kuweza kuifahamu ile biashara kwa sababu ukajua kwamba uhalisia wangu mimi wa mafanikio unatokana na kitu. Kwa hiyo sio kila mmoja anaweza akajiungamanisha na mimi kufanya, lakini kama ataamua na atakuwa na ndoto, lazima atakiona kitu. Na mimi naamini kwamba nilikuwa na ndoto na ndio maana nikafanya kwa bidii na kweli matokeo nikayapata.
Kitu ambacho Zakaria bana alikataga tamaa. Tumeanza biashara ile ndani ya mwezi mmoja bana. Unajua unapoanza biashara unakuwa start tu. Unaanza chini sana pia. Kwa hiyo unalipwa 5%. Zakaria kalipwa sijui ilikuwa shilingi 20,000 pia 30, akakata tamaa bana. Wiki nzima aje anafikiria sasa hii biashara niendelee au nisiendelee. Lakini bahati nzuri ni kwamba alikuwa amefanya mauzo akapata kama faida ya 300,000. Kwa hiyo alipoangalia faida yake ya 300,000 akasema kuanzia leo mimi si focus kwenye bonus. Na focus kwenye mauzo peke yake. Lakini mimi nikamwambia kwamba Zaka, hapa huko chini huko mwanzoni ni mwanzo huu. Lakini sasa hivi ana enjoy bonus kubwa na mauzo makubwa. Kwa hiyo hata wewe unayeanza biashara, okay? Na kuna vipindi ambavyo unataka kukata tamaa. Okay, bonus itakuwa ni ndogo mwanzoni unapoanza, ni kweli. Kama una familia inaonekana labda it makes sense, lakini baada ya muda unapozidi kujenga biashara, mambo yanazidi kuwa makubwa. Kwa hiyo tujifunze kutoka kwake leo. Amepata nyumba yake na amepata, anasafiri huyu jamaa kila mwaka. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho, lakini najua hapa kuna gari. Zakaria gari sasa lazima upate gari sasa. Nyumba nzuri umepata na gari.
Kwenye mchakato wa ujenzi wa nyumba kiukweli, labda nisemee kwa before, sisemee kwa baada ya kwamba niko BF Suma. Kwa before mimi nilikuwa naona mchakato ulikuwa ni kwamba nilikuwa nawaza, je, ninaweza nikajenga nyumba kweli mimi? Nikiangalia pesa ya kiwanja tu kwangu ilikuwa ni hela, nikiangalia ni kubwa sana. Siwezi kununua kiwanja alafu nianze kujenga, nilikuwa sina hizo ndoto. Ila kwa kuingia BF Suma, changamoto katika ujenzi niliyoiona ni mafundi tu kutokuwa waelewa, labda wanajenga sehemu wanavunja, unajua mpaka anakuja anasema labda kwamba labda anachezea hela, kwamba anakuwa anajenga vitu ambavyo sio vizuri na wengine. Na mimi nilijipa kwamba hii ni nyumba yangu ya mazoezi, nyumba yangu ya kwanza. Kwa hiyo kwa mtu yeyote anakuja kuniharibia, mimi naona kama vile kanipa fundisho kwamba nisije nikakosea baadaye. Kwa hiyo kwangu ilikuwa changamoto kwa sababu pesa ilikuwa.
Naitwa Moses Kasumbali, ni jirani wa Zakaria. Nimemfahamu tangu mwaka 2020. Kwa kweli ni kijana mpambanaji ambaye katika maisha yake ana vitu vingi sana ambavyo amefocus. Cha kwanza kumfahamu, alikuja kwangu kuulizia kiwanja. Kwanza nilimdharau, sikutegemea kama atanunua kwa bei ambayo nilikuwa nimemtajia na ile mhitaji wa kiwanja alikuwa anakuja kununua.
Ni milioni 7,500,000, lakini yeye akaniambia na mimi hela mbona ni nyingi sana. Lakini katika biashara kuna maelewano. Akisa akaendaenda mpaka milioni 7 kamili. Akalipia cash. Sikutaka kumjaji unafanya biashara gani, kwa sababu katika maisha mtu hawezi kumjaji unafanya biashara gani mpaka ununua kiwanja. Na kweli akanunua kiwanja ndani ya muda mfupi, kitu kama miezi 6 au miezi 7 hivi, akaanza msingi. Msingi ambao takriban umechukua tofali zaidi ya 1500, kitu kama milioni 1,500,000. Baada ya hapo gharama zingine zikaendelea za ujenzi, kurusha msingi, na pia mbali na msingi kuna vitu vingi vilifanyika, kununua material yote, simenti. Lakini baada ya hapo nilikuwa nauliza kwani hebu nipe mafanikio, huenda na mimi nikavutia kwa biashara ambayo naifanya. Na kweli alinipa muongozo kidogo, nikapata mwanga wa kuvutiwa na kitu ninachokifanya. Yaani kwa vijana wengi sana ambao walikuwa sasa hivi, angekuwa ni mtu wa ovyo ovyo, hela anapata nyingi akizicheza, lakini kajiwekeza, kajenga nyumba ambayo mwenyewe nikiangalia huaga najikuta ni kitu ambacho sikutegemea. Lakini mtu ambaye ana future na bado tamaa hajakata na bado yuko njiani kufanya vitu ambavyo tofauti na hiki ambacho kinaonekana hapa. 100% nampa kwa sababu yeye mwenyewe kwanza anajiamini, ni mtu wa kufocus, ni mpambanaji. Kwa hiyo ni jirani ambaye ameniingia kwenye ubongo wangu. Ni mpambanaji ambaye amenifundisha vitu vingi sana. Unajua katika maisha unaweza kuwa na jirani akawa yani ni jirani, lakini jirani ambaye ni mpambanaji katika biashara anazo focus, anazitegemea kwa 100% na bado yuko njiani kufanya vitu ambavyo vikubwa zaidi ya hiki anachokifanya.
Safi sana. Safi sana, umetisha.
Nyumba hii nilijenga ndani ya kama miezi 6 mpaka 7, japokuwa finishing kiukweli nilienda taratibu sana, kwa sababu nilikuwa nishakona nishapata sehemu ya kujihifadhi, nikaendelea na movement zangu zingine, kwa sababu mimi ni mfanya biashara, siwezi kuweka hela yangu yote kwenye sehemu ya nyumba, lakini nilikuwa naendelea kufanya vitu vingine kwa ajili ya kuweza kufanya kujiingizia kipato. Ujumbe wangu kwako wewe kijana ambaye unanitazama hapa, napenda kukushauri kitu kimoja. Unapoanza movement fulani ambayo unajua kwamba inaenda kukuingizia kipato, jitahidi sana kutokubadilisha kile unachokifanya, kwa sababu katika biashara ni kitu nilichojifunza kikubwa sana. Wateja wako wanakuja kutokana na maendelezo wako wa kufanya kile kile kila siku, kwa sababu naamini mafanikio yanakuja kwa yule mtu ambaye anayefanya zaidi, kwamba unapokomaa labda unafanya mauzo ya njia fulani, kwa maana kama unauza kitu fulani, yani kitu chochote ambacho unachodili nacho usibadilishe kwa haraka haraka kila wakati unabadilisha, itakosti sana katika kuweza kufanikiwa, kwa sababu watu watakuwa wanakuja kwa ajili ya kutaka product ambayo unaitangaza, alafu baadaye tena hajaikute product unaitangaza hauna, inakuwa ni tatizo kwa biashara yako. Ile unataka kufanikiwa, unakuta unaanza moja na level, kwa maana kitu kimoja.
Nimefika hapa sababu mimi nilikuwa tangu mwanzo ambapo Zakaria ananunua kiwanja. Na mimi alini-inspire katika eneo lake hili, mimi mbele mbele hapa na mimi na viwanja vyangu kama vile 20. Lakini sasa nimeona nyumba yake, mimi naona tangu inapoanza kujengwa, finishing, kila kitu nimeona. Nimetembea, mimi naijua hii nyumba tangu mwanzo anapoanza, ramani, mafundi wa kwanza, tena kwa mafundi walimzinguaga kipindi fulani, tuko Arusha huko. Kwenda Arusha kujenga timu, afu mafundi wakazingua kwenye kujenga hapa, akavunja. Kwa hiyo yeyote yule anaweza akapata. Nadhani kwenye hii Dream With Us, nadhani watu wengi watajenga nyumba kwa ajili yao wenyewe, kwa ajili ya familia zao, na watanunua magari. Okay? Ndoto kubwa ni ile ambayo inahamasisha watu wengine waone. Ndoto kubwa ni ile ambayo inahamasisha watu wengine wakamilishe ndoto. Dream With Us. Kwanza katika miaka mitano, Vision 2025 mpaka 2030 tunaenda kukamilisha, tunaenda kujenga nyumba zetu wenyewe, tunaenda kujenga nyumba kwa ajili ya wazazi wetu, tunaenda kununua magari. Lakini tunajenga nyumba 2 2 3 3 4 4 5 5 kutokana na imani ulionayo. Na nataka nikwambie wewe, kama una ndoto ya kumiliki gari, hichi kipindi ni kipindi kizuri sana. Tuko mwanzo kabisa wa Vision 2025. Kama unataka kumiliki nyumba yako kama Zakaria, karibu. Na bila shaka utaona magari mengi sana ambayo watu wamenunua.
Jambo la kusema la mwisho kwa wote ambao tunaofanya biashara na wasiofanya biashara, cha muhimu ni kukomaa na kufanya kile unachoamini.
Fanya kile unachoamini. Shinda soko, shinda changamoto ili uweze kuwin future.